Yanakuwa kama mashindano ya BSS.
Uroho uko hivi.
Umeshindwa Arusha, unaenda kujaribu Dodoma.
Ni sahihi kujaribu. Unajua muota ndoto hatakiwi kufa mpaka ndoto itimie.
Kwani mbunge si anapeleka matatizo ya wananchi wa eneo lake husika?
Ndiyo, ubunge ni matatizo ya wananchi, lakini ubunge ni msukumo binafsi wa mtu kutaka kuitumikia jamii hiyo.
Kwa hiyo
Kwa kama wito,
injinia ni mkazi wa Kigamboni na Kongwa.
kama wito inawezekana kabisa, kwa sababu watu wengi tu na kwanza kisheria sio lazima uwe mkazi wa eneo fulani ndio ugombee ubunge.
Mkazi. Matatizo yetu utayajuaje?
Sheria inataka anayegombea uwenyekiti wa mtaa, kijiji na kitongoji ndio awe mkazi wa eneo hilo. Lakini anayegombea nafasi kama udiwani na ubunge anaweza akawa ni mkazi au asiwe mkazi. Na ukazi pia ni jambo ambalo lina debate. Ukazi ni nini?
Kwa hiyo
Ni je, kuna nyumba ya kwenu ya familia iko hapo na wewe ni mwanafamilia wa eneo hilo? Lakini pia watu wengi wana makazi sehemu nyingi. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo lina mjadala wake.
Kwa hiyo Charles, unaweza ukatoka hapa kwenda kugombea ubunge Bagamoyo.
Lakini kabisa kabisa, ili mradi tu niwe nimeandaa hayo mazingira ya kushinda.
Okay. Ah, kumbe mazingira yanaandaliwa.
Nilikuwa nazungumza na Peter Madeleka. Nikamwambia unagombea ubunge Ukonga, lakini wewe ni mkazi wa Kawe, jimbo la Kawe.
Yeah, nakumbuka ulimuuliza hilo swali.
Akaniambia mimi sio mkazi wa Kawe. Nikamwambia yeye ni mkazi wa wapi? Akasema mimi ni mkazi wa Arusha, lakini Kawe nina nyumba na Ukonga nina nyumba. Kwa huko kote ni kwangu. Kwa hiyo napoenda kugombea Ukonga usiniambie mimi ni mkazi wa Kawe. Huko mimi nina nyumba na Kawe nina nyumba na Arusha nina nyumba.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.